Mapenzi kikozi, kukificha huwezi.
Hayafichikagi.
Oh, mapenzi. Bwana Mzanzibari noma.
Okay. Mambo ni mengi.
Mzanzibari kamkalisha Simba.
Hataki kuachia. Simba kakalishwa na mzenji.
Kazurula we. Kaenda wapi we?
Bana we.
Simba katulia, hana pa kwenda.
Na ni low key.
Low key sio kidogo. Safari hii kashikika.
Hatari hiyo. Yeah.
Tukimwangalia anajiita bigi. Hamna ubigi pale. Wenye mapenzi. Acheni mambo yenu nyinyi. Achana na mambo ya mapenzi kabisa.
Achana nayo hayo mambo. Unajua?
Bwana karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kwa kujuza mengi kuhusiana na burudani. Mimi naitwa Ricky. Of course kikubwa zaidi ambacho tuko nacho leo hapa ni story inamhusu Diamond Platnumz na Zuchu. Of course ni Zuchu eh?
Yeah.
Yeah, Zuchu bwana amemjibu jambo Romy Jons kupitia comment box pale baada ya Zuchu kuposti picha zake. Na Romy Jons kama ambavyo unafahamu amekuwa ni mtu fulani mwenye majibu fulani hivi. Shemeji kaamua kumralua pale pale bana kakako ndio alichokipendea hichi.
Yeah.
Romy Jons amempiga dongo Zuchu.
Okay.
Na Zuchu kama kulirudisha, au sio?
Akajibu.
Kajibu nini Zuchu kwenye hiki ambacho amekiandika Romy Jons? Utakifahamu hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Kikubwa zaidi ni kujuza tu kwamba Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni bora na ya kijanja na ya kwanza ya Mtanzania, ya Kitanzania namaanisha. Mtanzania ameanzisha hii kampuni kubwa sana ya Gwalabet ambayo inakuwezesha wewe kubeti kila siku na kushinda mamilioni, na wanakupa mtaji wa shilingi 500. Ndio kampuni ya kwanza ambayo inakupatia pesa wewe ubeti. Hawakukopeshi, wanakupa shilingi 500 kila siku, then unabeti.
Wanakupa ubeti.
Ukisha beti unashinda mamilioni, unaweza kujenga au unaenda kumwagilia moyo na haulipi.
Na haulipi. Okay.
Just imagine.
Yaani unapewa hela uwale.
So kwa maelezo zaidi kuhusiana na Gwalabet, ingia Instagram, search Gwalabet TZ, utapata maelezo zaidi kuhusiana na kampuni hii bora kabisa ya Kitanzania ambayo inakuwezesha wewe kuwa milionea. Lankating.
Mambo hayafichiki.
Hafichiki kweli.
Na sasa hivi ni wazi. Dhahiri shahiri.
Yaani mimi kuna muda kama naamini, kuna muda kama siamini.
Yaani mimi kuna muda nakuja nakataa. Sasa mimi nasema hawa watakuwa kiki hawa. Ila wanatoa ngoma lakini mambo yao yanaendelea vile vile. Haya mambo haya.
Kiki gani?
Ndio maana kiki gani inaendelea hivi?
Wewe kiki kuweza.
Kwa sababu ingekuwa kama ni kiki Riki. Kuna ngoma zishatoka hapa. Tunaziona. Ngoma ya kwanza ile si mtasubiri, simetoka ile. Wako wote. Walikuwa wanasema mapenzi yako moto. Mpaka leo kweli?
Afu wewe, Zuchu kafuta zile picha au?
Kazifuta?
Mimi macho yangu. Jamani, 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 jamani. Zuchu kafuta au ni mimi nimeona vibaya jamani?
Unatakiwa refresh.
Ah, bwana Zuchu kafuta zile picha.
Kwa hiyo comment imekuwa kubwa.
Picha zipo bana. Nikajua amefuta bana.
Ah.
Of course Zuchu kupitia Instagram account yake aliposti picha fulani hivi.
Ah.
Alafu Zuchu siku anapenda picha za aina hii. Hizi picha ni kutoka kwenye dance video ya ngoma yake ya Kwikwi.
Ya quick.
Yes, na akuandika picha, akuandika caption yoyote.
Okay.
Na Romy Jons akapita akaandika shape ndio huna mwaya. Ila Romy kweli
Wewe comment zake bana.
kweli unaweza kumwambia shemeji yako neno kama hili kweli, shape huna kweli, shape huna kabisa. Yani unajua kuna maneno fulani ukiambia unamsononesha mwenzako.
Direct hivyo.
Zuchu yeye kajibu nini? Zuchu bwana akamjibu kwamba Romy Jons na mdogo wako ndio anapenda hivyo kaka.
Huo moja kwa moja ni Diamond.
Ten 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 ten, mdogo wake nani sasa?
Diamond.
Ndio anachokipenda hicho.
Au unataka kumsema nanili?
Sasa mdogo wake nani ambaye? So Romy kaamua kumpaza uso. Yaani Zuchu kaamua kumjibu bwana, mdogo wako ndo anakipenda hicho.
Zuchu. Hicho hicho namekipendea.
Sema Romy naye bana anapendaga. Unajua utani, sifa ya utani unatakiwa uwe utani. Utani hutakiwi kuhusiana na ukweli. Utani unapohusiana na ukweli inakuwa ni vibaya.
Usiweke ukweli kwenye utani. Yeah.
Mimi sijasema kama ni kweli.
Unakuja unakataa.
Nakuja nakataa, nakuja nakataa. Comment ni nyingi sana kwa hiki ambacho Zuchu amekiposti, na comment wanamjibu hapa Romy Jons pia watu.
Yeah.
Nikiangalia Khadija Kopa pia amepita amecomment hapa, ameandika kwamba wala usende Uturuki mwanangu, alonacho yeye wewe huna, na ulonacho wewe yeye hana, huyo ndio Mungu.
Mama Zuchu. Mama Zuhura.
Jamani. Hii afu ni kama vile mama kamaindi
Hii unaweza ukawa umeiona.
kwa sababu Zuchu amepita hapa amecomment mama anatania msamee.
Yaani hii unaweza ukawa imekaa kwenye kiutani lakini
Mama kuna hii huyu inakuaje na msemeaje sasa mwanangu kwamba eti na shepa na kumharibia nini nini sielewi unajua nini. Kwa mama kuna mama msamee. Umeona bwana? Nimeona pia Comment, je, nisome comment za watu kuhusiana hiki ambacho amekiandika Romy Jons hapa. Watu wanacheka tu jamani. Da. Mwenye kapita Kalida Jacqueline amepita amecomment hapa, yani ukweli unaweka kwenye masiara wewe jamani. Kama nilikwambia mara ya kwanza kwamba jamani utani basi una mipaka.
Utani basi usiwe hivyo.
Utani utambulike kama mpaka.
Kama ni
Anaitwa Haji amepita amecomment hapa, sio shape tu, yani hana kinachovutia mwilini mwake. Labda hicho alichokiimba kajaliwa bahati, ila mbovu.
ndio nilikuwa naongea comments.
Yani unajua inawezekana kwamba Romy amepita kucomment kimasiara. Of course ni masiara, lakini nikiangalia reaction ya mashabiki hapa itakuwa sio nzuri pia.
Yeah.
Mwingine anapitwa Faith Sister amepita amecomment, ako na shape nzuri sana, I like her skin. Pia kuna photographer kama analipwa then anamkosea Zuu sana. The comment are horrible. Zuu, photographer wa kitambo mrudishe to avoid trolls. Jamani. Photographer zamani alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaongeza mambo ni?
Kuna muda gani alikuwa na pimp?
Hapa inawezekana photographer zamani ndio kama anaongeza mambo nini. Lakini Zuchu sasa hivi anafanya sana mazoezi, unajua tofauti na kipindi cha nyuma. Ukiangalia amekuwa akienda sana gym na amekuwa ana trainer wake sasa hivi. So kutengeneza ile mwili uwe flexible kwenye show na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yes.
Zuchu amejitengeneza kuwa na mwili fulani hivi mdogo mdogo. Mwingine amepita Simba Bet amepita amecomment hapa, the best and dangerous fight is you versus you. Jikubali ulivyo na enjoy maisha, utakuwa umeishinda hii vita.
Watu wamechukulia serious.
Nachomkubali Zuchu ni kujikubali alivyo.
Watu kama wameibeba serious, eh?
Watu wamechukua serious. Yaani Romy amecomment kawaida, lakini kwa sababu ukiangalia comment ya Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu, kama amemind.
Yes. Kama kaichukulia kwa ukubwa huo yani. Yeah.
Mama amemind yani.
Akaona
Itakuwaje? Zuchu kamua mama ni utani tu, utani mama, sio kweli.
amshushe.
Umeelewa bwana? Na bila anaitwa Evona amepita amecomment hapa, mbona unamtusi mwenzako? Sio poa. Huyo ni mwanamke, sio poa. Kama ni wewe mkeo ameambiwa hivyo, ungejisikieje?
Yaani ni kama ile watu wameabeba yani, si unajua? Hii imebebwa, yani imebebwa kwa userious huo sasa. Sio masihara tena.
Hey. Comment nyingine anaitwa Sakacha amepita comment, shape tu au akasema au sio shape tu, sura nayo hana na rangi ya mtume hana, pamoja na kuwa Islamic, alichopewa kaurefu kiasi tu, basi vingine 0 point.
Du. Du.
Niambie wewe hapo, shemeji yako akapita ka comment kama hivi kwenye page yako, ungejisikiaje? Tuambie wewe hapo kupitia comment box. Hii hapa ni E-Talk ya Rick Media. Tupo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani, tuko na nguvu za kutosha na Gwala Bet. Behind the camera ni Thomas Soul. Bye bye.